Muonekano tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wanakutegemea.
Unajua leo nipo kikazi kazi zaidi kama ninavyokuelezaga kwamba mimi na Yanga dam dam. Sasa nilikuwa napiga piga kilaka changu hapa kati hapa. Sasa nilivyoiona gari la wasichana ili maana sasa hivi limekuwa gari la wasichana ila lile la wanaume lenyewe lile la kimataifa. Na hisi litakuwa Dodoma kwa narudi na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo sasa wakati nipo kule napiga piga kikazi nikajua hili gari hili linakokwenda huku mabingwa watarajiwa wa nchi, mabingwa watarajiwa kwenye kombe la shirikisho, yani mambo ya kafu tena huko kimataifa zaidi. Nikajua mdau saa 12 lazima atateremka hapa international ni Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nikasema hata Yanga wawezi kuteremka bila jeshi kama wanavyozika, na mimi sipo. Kwa hiyo lazima niwepo mimi jeshi, na ndio maana nikatoka kule nikaja kuangalia wachezaji mabingwa watarajiwa. Kama unavyoona, moja kati ya timu ambayo inatandaza soka au inajulikana kimataifa hata kitaifa ni Yanga da Africans, kwa sababu ukizungumzia kwenye mechi za ligi tumebakiza mchezo mmoja. Katika michezo mitatu tumebakiza mchezo mmoja, ina maana yule Simbilisi tunamwacha kule ashinde michezo yake yote, hawezi kutufikisha point ambazo tulizokuwa nazo sisi. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi tukicheza mechi ya Marumo siku ya Jumatano, tunakuja kucheza mechi ya siku ya Jumapili Chamazi dhidi ya Dodoma Jiji. Tukimdufua Dodoma Jiji, mechi zinazobaki zile mbili za mkoani Mbeya, tutaandika barua iende TFF. Tunaomba zile mechi ambazo zinazobaki mbili, tunaomba wachezaji wetu wabaki kwenye mechi za kimataifa. Hizi mechi mbili zilizobaki kwenye ligi tunaomba tucheze sisi mashabiki. Kwa sababu hatuwezi kuumiza wachezaji na kati ubingwa tushatangaza. Sasa wanaenda kufanya nini? Kwa tuwache wale wengine waendelee kugombania hewa. Maana mpaka sasa hivi tukija kumdufua Dodoma Jiji, wale watabaki wasindikizaji, sisi tutakuwa tunawaacha tunawatazama tu, kama tutakipiga makofi, tutakuwa tunawazomea, tunajua sisi wenyewe. Lakini mpaka sasa hivi ndugu zanguni, ligi imeshaisha, kwa sababu mimi nahitaji ili tulingane na yule bwana yule, point ziwe sawa. Yani ina maana nishinde mechi yangu, lakini bado nitakuwa namzidi mechi ngapi? Nitakuwa namzidi pointi moja. Unaona? Kwa hiyo sasa ili nilingane naye, yani aombe mechi ya kwanza nitoe sare, mechi ya pili nitoe sare, ndio nilingana kimagoli. Unaona kimagoli atakuwa ananizidi labda kwenye pointi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watake wasitake, kwanza mpaka sasa hivi ashakubali kwamba Yanga bingwa. Na ndio maana kama ataendelea kupiga kelele. Lakini
Wanasema kwamba umemfunga tawi lako Singida.
nani tawi langu? Niwaambie kitu kimoja. Unajua Singida Big Star unjano na kijani sio kwamba ni Yanga. Na ndio maana wala naitwa Singida Big Star, mimi naitwa Dar es Salaam Yanga Africans, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Yule ana njano na kijani kwa sababu yule ni mkulima. Kwa sababu maalizeti kama unavyojua, alizeti lile linalobeba alizeti pale juu unaona la njano, ila huku matawi haya unaona ya kijani. Na ndio maana wakatengeneza jezi yenye njano na kijani. Ila ukija kwenye uhalisia, mimi Yanga tangia jeshi nchi hii haijapata uhuru, mimi jezi yangu ni njano na kijani. Full stop. Na ndio maana ukiangalia hata kuna msimu fulani wadhamini Vodacom walitakaga kuja kuweka nembo nyekundu hapa, viongozi wa Yanga wakaigomea kata kata, akasema Yanga tangia izaliwe haijawahi kuvaa jezi rangi nyekundu. Sasa mkitaka hizo jezi vaeni wenyewe, sisi hatuwezi kuvaa. Wakaleta ung'ang'ana kwamba sasa kama mnataka sisi ile kwenye ligi tunajitoa, tunaenda Zanzibar, tunaachia ligi yenu. Mwisho wa siku akaifuta akaweka sijui ile ya sijui ya blue blue sijui ile, mambo yakakaa sawa. Sasa Singida Big Star sio tawi letu sisi, mtoto wetu yule. Unaona, mimi mtoto wangu katika nchi hii ninaye huyu, na yeye mwenyewe kashaporomoka daraja. Ni Toto Africa. Na ndio maana hawa wanaitwa Young Africans, wala wanaitwa Toto Africa. Hawa wengine ni kama maembe tu, msimu huu yapo, msimu ujao hamna. Kwa hiyo wanaotufananisha sisi na Singida Big Star watuombe radhi. Kwanza sasa hivi sisi hatuongei na watu wanaopanda vimbinyiko, sisi tunaongea na watu wa kimataifa. Na ndio maana unavyoniona mimi nipo Mwalimu Nyerere International, ukinisikiliza kauli zangu nilizokuwa nazungumza hata juzi kati pale Benjamin Mkapa, nilisema international kwa Mwalimu Nyerere International Simbilisi marufuku kukanyaga. Wanaotakiwa kwenda uwanja wa International Mwalimu Nyerere ni sisi Yanga. Na ndio maana sasa hivi angalia utofauti. Yeye kapanda kimbinyuko kaitafuta Kilwa huko, ndo kaenda kucheza huko kwenye kombe la nani lile anaosema kombe la Luza. Sasa huu ndio utofauti kwamba yeye atapanda vimbinyiko, mimi nitakuwa nakuja hapa. Sasa tumwache endelee kupanda vimbinyiko, sisi tunaendelea kupanda ndege. Hata kama tunakwenda Dodoma tuko tunapanda ndege. Na kweli kauli yetu ile ya kusema kwamba Simbilisi marufuku kwenda International Mwalimu Nyerere, na kweli kakili tumemwona anaposafiri Kilwa kule, tumemwona anapanda vimbinyiko pale Mbagala. Kwa hiyo Mpaka sasa hivi ukitaka habari za Yanga anapotoka Dodoma, anapotoka Lindi, anapotoka njoo Mwalimu Nyerere International. Ila ukitaka habari za watoto wa Mudi, ukitaka habari zao, nenda kama anatoka Dodoma, nenda kule Magufuli bus terminal kwenye Vembenyiko. Yani sasa hivi wanatembea chini kama nyoka, yani wanashindana na nyoka chini. Wakati mimi nashindana na mwewe na kwenda kuchungulia mbaramwezi mimi. Huo ndio tofauti.
Utopolo la mwisho, Jumatano mnacheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo. Wengi wao wanasema kwamba mnaibeza Marumo kwa sababu ipo nafasi ya chini, nafasi ya 14. Mnakumbuka mlifungwa na Ihefu ambao nao pia walikuwa nafasi ya chini. Dharau yenu kama vile itakuja kuathiri baadaye.
Kwanza sisi katika michuano ya kimataifa hatumdharau mtu yoyote, hata kwenye ligi. Ukiona sisi tumefungwa kwa bahati mbaya, au ukiona sisi tumefungwa tumeangalia mechi ya kimataifa huko mbele yenye umuhimu. Na ndio maana ukiangalia mechi ya tarehe 16 dhidi ya watoto wa Mudi walitufunga goli 2 pale. Alafu huyo huyo mtoto wa Mudi alivyokwenda kwenye kombe la klabu bingwa kule, kaenda katolewa kule. Mimi nilofungwa kwenye mechi ya ligi nikaenda nikaperform nikaingia nusu finali. Huo ndio utofauti. Kwa hiyo sasa huyu Marumo hatutomdharau, tutampokea kama unavyoona sisi ni waungwana. Unajua timu hizi za ukanda wa huko wana mambo ya filigisu. Kama ulivyoona hata watoto wa juzi juzi hawa. Unaona walitupokea kule kwao wakatukabidhi gari bovu, mpaka nikajiuliza hili gari la majoe, unaona bovu, unaona bana. Lakini tukasema sisi kutuwekea gari bovu, sisi hatushindani na sisi, ushindani wetu upo kwenye pitch ya nchini yani. Tukamlamba mbele kule, unaona tulivyokuja hapa tukawa tunafanya, kwa sababu tushamaliza shughuli kule, tukawa tunakuja kumuonyeshea makaburi ya wenzao waliokufa Benjamin Mkapa, kwamba hili la watoto wa Mudi, hili la Azamu, hili la Bamako, hili la nani. Tukawa tunamtalii pale tunamuonyesha, alafu tukamwambia kwa tukudufua na tukuzike chini huko. Akamwambia blaza, basi nimekuja kutalii makaburi ya wenzangu, wacha nirudi zangu Nigeria. Kwa Marumo mimi siku ya Jumaa ngapi sio kiteremka kesho kutwa hapa, nitatoka pande za Majoe kule, nitakuja kuwapokea. Si unajua uwanja ndege na Majoe sio mbali. Mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania nitakuja kuwapokea hapa, na nimeshaongea na uongozi wa Yanga, anasema kwamba waambie hao wanaokuja Marumo. Nasikia kwenye ligi ya kwao huko nasikia na buruta mkia huko. Yaani kama polisi hapa Tanzania nasikia buruta mkia. Ila sasa kwenye kombe la shirikisho nasikia wanafanya vizuri. Sasa sisi tunataka twende tukakutane na timu ambayo inafanya vizuri. Ili tukimpasua sio akasema nikapiga kibonde. Kwa hiyo nitakuja kuwapokea hapa, nimeongeza na nilikuwa naongea na uongozi wa Yanga pale, anasema waseme wao wenyewe tuwapokee kwa helikopta au tuwapokee tuwape mwendo kasi au Michael Paul, wao waseme wenyewe. Ila ushindani wetu sisi baba. Tunajua zile blockbuster za Aziz Ki. Kwa hiyo sisi tutawapelekea moto pale. Baba, mimi sasa hivi nataka kombe la Afrika. Uwezo ninao, sababu ninao. Nikimwangalia Marumo naona nishamdufua kashaisha yule. Nakuja na mlalua mbili, naenda kwake na mlalua mbili, biashara imeshaisha. Tena mimi uzuri kwamba nakwenda kule kwao South Africa. Sina mawazo, nisha.